Sasa niko hapa kwa bedroom yake, nataka nikojoe nilale. Niseme nisiseme? Nitoboe nisitoboe? Tumeamua hata kama atatupiga risasi leo, mimi Cleo nitakufa, lakini nitakuwa nimeokoa maelfu na maelfu ya watu. Ndiposa tumekubali, tumesema tushikane, tuhakikishe serikali hii ni ya one term. Nataka nikisema harambee, mnasema one term. Harambee! Harambee!
Na Rais Uhuru Kenyatta alikuwa ametuambia msithubutu, hii mtu ni mwizi na atapora Kenya na atahangaisha Wakenya. Tukakataa kusikiza Uhuru Kenyatta. Mimi nikasanya watu milioni 4, nikasaidia Kasongo akakuwa rais. Kufika akanipiga teke, akageuka kila mtu, akapora mali ya Kenya, akaua Gen Z, akasema wengine wapigwe risasi mguu, akauza Mumias, akauza Nzoia, akaharibu Kenya, ikakuwa nchi ambaye hutaki kuongea juu yake. Lakini kwetu tunasema kufanya makosa si mbaya, ubaya ni kurudi. Mimi Riggy G na watu ya mlima tunaomba Wakenya msamaha. Tunaomba Wakenya msamaha. Hii shida Wakenya wanapata ni Riggy G na watu ya mlima, kwa sababu Uhuru Kenyatta alikuwa ametuambia huyu mtu ni mwizi, atapora Kenya, ni mnyama, ataua watoto bila huruma. Tukakataa kusikiza Rais Uhuru Kenyatta. Tukasanya kula milioni 4, tukamuongeza zile alikuwa nazo milioni 2.2, akakuwa rais wa Jamhuri ya Kenya. Lakini sasa vile tuliunganisha tukamweka, tumepanga kumtoa.
Ruto jana ametuita sisi ni mafala, ati hatujielewi. Ameshinda akisema sisi ni wajinga. Sisi kwanza, Ruto, wacha nikwambie, jina Kasongo sio sisi tulikupatia, ni wananchi wa Kenya walikupatia wewe, maana wewe ni mtu ya kupotea potea. Ama namna gani? Ni wananchi wa Kenya walikupatia jina na ukaikubali, na tabia zako ni za Kasongo tu, ama namna gani? Ni mtu ya kupotea ama sio mtu ya kupotea? Sasa sisi sio mafala, serikali yake ndio ya mafala, ama namna gani? Wameweka ushuru imeenda juu, badala ya kupunguza gharama wanaongeza gharama, alafu wanasema hakuna pesa. Hiyo ni ufala ama sio ufala? Yeye ameingiza Wandayi kwa serikali, Mbadi kwa serikali, Joho kwa serikali, na walikuwa wanamtukana juzi. Aye alikuwa wanafikiri wana joke. Amekaa na nyoka kwa cabinet na aoni. Ufala ama sio ufala? Ufala sio ufala? Wakati wananchi wako wanakufa, uchumi umekuwa mbaya, unatoka kwa ndege hii unaingia kwa ndege hii, unatoka kwa ndege hii unaenda kwa pesa. Ufala si ufala? Organize, tunajielewa, tunajitambua, tunataka kuokoa Kenya, si ndio? Sasa Waluhya, mimi nataka mpige tawe, si ndio? Mpaka wageni wajue hii dunia ni ya tawe, ama namna gani? Haya, tufunge. Wapi kijana yangu? Shika hapa. Haya watu yangu, hata huko nyuma kwa matore, wacha tufunge. Funga, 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 funga. Umaskini, ukabila, mapendeleo, madeni, ushuru, Ebola, Ebola, Ford Kenya, Wetangula, UDA, Kasongo, Lalifakini, nyinyi mko chonjo sana.
Hatuwezi kuuziwa uoga, haiwezekani. Tutapasua. Na mimi leo natolea kina mama Bulimbo, kina mama Matugu na wasichana wenyewe walikimbia akasema hatutaki, sisi ni one term. Harambee! Harambee! Jamaa aende ama asiende? Aende kabisa. Wangapi anasema aende? Weka mkono juu, aende, aende, aende.
Huyo mtu mfupi kwamba sasa niko hapa kwa bedroom yake, nataka nikojoe nilale. Niseme nisiseme?
Nitoboe sitoboe? Tumeamua hata kama atatupiga risasi leo, mimi Cleo nitakufa, lakini nitakuwa nimeokoa maelfu na maelfu ya watu. Ndiposa tumekubali, tumesema tushikane, tuhakikishe serikali hii ni ya one term. Nataka nikisema harambee mnasema one term. Harambee! Harambee! Vile vile tumekubaliana sisi wote hapa kwamba ukitaka kuua nyoka unaua na mayai yake. William Ruto akienda one term, Baraza anaenda one term. Si hapa ndio kwa Baraza? Baraza najua huko hapo kwa bedroom yako unasikia. Najua hata umeenda sasa kwa choo umejifungia ndani. Wewe Baraza, nataka tumpoint tumwambie wewe Baraza, wewe ni one term. Nikisema harambee mnasema one, nikisema Baraza mnasema harambee. Baraza! Baraza! Nimekuja kuanzia safari yangu ya ugavana hapa Bulimbo, hapa kwa kituo ambaye anapiga kura. Si mtanipe yako hii time? Ah, msinirushe jameni. Mumeona vile mumehangaika, si ndio? Mimi nimejikaza miaka 5, nimemwachia afanye kazi. Lakini nasikia kaunti yetu imeharibika kabisa. Nimesikia sasa hivi anapiga watu kila mahali anaenda. Ati kama unampinga anakuja anakupinga. Leo ningependa mnyamaze. Ningependa mnyamaze msikie hii. Baraza leo mnajua kijana yangu hapa anaitwa Jeremiah Wabuti. Baraza ameenda kwa boma yake akapata wamama wakikunywa chai. Amepiga huyo kijana, amemkatakata. Ningependa kwa heshima, huyo kijana yeye alisema tu kwamba anataka kukuwa mbunge, anataka kusimama kiti. Kwani ni makosa kijana yote kusimama kiti? Mimi naomba tafadhali, ile damu ndugu yangu Jeremiah Wabuti amemwaga hapa, nimesema hata kama huyo Jeremiah ni mguu nusu, hata kama huyo Jeremiah atakuwa kipofu, mimi nitasimama na yeye kwa ile azma ambayo anataka ya kuwa mbunge wa kaunti. It is unfair. Sasa hivi tumempeleka mission, tunataka tutafute ambulance, hata kaunti haina ambulance. Tunamtoa mission tumpeleke kule Aga Khan. Wamekata Jeremiah, kichwa imepasuka. So Baraza, hiyo fujo ambayo umeleta kwa kaunti, mwisho wako umeanza leo.
Msilete tofauti ya Wabukusu na Wamalagori na Wanyore na Wakisa na Wabanyala na Wasoso na Wakisa na Waisuga na Waidaho na Wakabras. Tunataka jamii ya Mulembe iongee sauti mo. Mtafanya hivyo? Alafu nyinyi mshikane, muongee, mtoe kiongozi moja ya jamii ya Mulembe akuje pale kwa meza ya kitaifa, tupange na tuunde serikali pamoja. Mtafanya hivyo? Nimesikia kiongozi rafiki yangu Eugene Wamalwa akisema Kilio alifanya makosa kuleta Kasongo. Kilio hana makosa, makosa yote ni yangu. Mimi niko na makosa kubwa. Hii Kasongo mimi ndio nilimsaidia, si ndio? Niliunganisha watu pale mlimani, watu milioni 4, tukafanya yeye akakuwa rais wa Kenya. Msilete tofauti ya Wabukusu na Wamalagori na Wanyore na Wakisa na Wabanyala na Wasoso na Wakisa na Waisuga na Waidaho na Wakabras. Tunataka jamii ya Mulembe iongee sauti mo. Mtafanya hivyo? Alafu nyinyi mshikane, muongee, mtoe kiongozi moja ya jamii ya Mulembe akuje pale kwa meza ya kitaifa, tupange na tuunde serikali pamoja. Mtafanya hivyo? Nimesikia kiongozi rafiki yangu Eugene Wamalwa akisema Kilio alifanya makosa kuleta Kasongo. Kilio hana makosa, makosa yote ni yangu.
Mimi niko na makosa kubwa. Hii Kasongo mimi ndio nilimsaidia, si ndio? Niliunganisha watu pale mlimani, watu milioni 4, tukafanya yeye akakuwa rais wa Kenya. Na Rais Uhuru Kenyatta alikuwa ametuambia msithubutu, hii mtu ni mwizi na atapora Kenya na atahangaisha wa Kenya. Tukakataa kusikiza Uhuru Kenyatta. Mimi nikasanya watu milioni 4, nikasaidia Kasongo akakuwa rais. Kufika akanipiga teke, akageuka kila mtu, akapora mali ya Kenya, akaua Gen Z, akasema wengine wapigwe risasi mguu, akauza Mumias, akauza Nzoia, akaharibu Kenya, ikakuwa nchi ambaye hutaki kuongea juu yake. Lakini kwetu tunasema kufanya makosa si mbaya, ubaya ni kurudi. Mimi Riggy G na watu ya mlima tunaomba Wakenya msamaha, tunaomba Wakenya msamaha. Hii shida Wakenya wanapata ni Riggy G na watu ya mlima, kwa sababu Uhuru Kenyatta alikuwa ametuambia huyu mtu ni mwizi, atapora Kenya, ni mnyama, ataua watoto bila huruma. Tukakataa kusikiza Rais Uhuru Kenyatta, tukasanya kura milioni 4, tukamuongeza zile alikuwa nazo milioni 2.2, akakuwa rais wa Jamhuri ya Kenya. Lakini sasa vile tuliunganisha tukamweka, tumepanga kumtoa.
Kwa timba kali za Afrika, DURB Radio ndio mpango mzima.